Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Jina langu ni Salma binti Athmani, na kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu na kuomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video nitakazoziposti hapo mara moja tu nitakapokuwa nimezi-upload, kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo huwa nayaweka kwenye YouTube channel yangu ya Salma Athmani. Moja kwa moja siku hii ya leo tunazungumzia kile kitengo chetu cha tusije tukasahau. Wanasema imekuwa muda sasa tangu tuzungumzie, na leo tumeamua kukumbusha tu baadhi ya mawaziri walioko katika taifa la Kenya kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoathiri Wakenya kwa njia moja au nyingine. Moja kwa moja basi tusije tukasahau. Kuna mwafaka miongoni mwa wataalamu wa afya kwamba uvutaji wa sigara unasababisha madhara mengi ya kiafya. Nchini Kenya, uraibu huu unasababisha zaidi ya 70% ya visa vya maradhi ya kansa ya mapafu kulingana na mwongozo wa kitaifa kuhusu udhibiti wa kansa. Lakini licha ya uwepo wa hatari hii, Wizara ya Afya inayoongozwa na Bi Susan Wafula Nakhumicha na Wizara ya Usalama iliyoko chini ya Profesa Kithure Kindiki zinaonekana kuzembea katika wajibu wao wa kufanikisha utekelezaji wa sheria ya udhibiti wa tumbaku ya mwaka wa 2007 inayopinga marufuku ya uvutaji wa sigara hadharani. Uchunguzi wa safu hii umebaini kuwa waraibu wa sigara wamerejelea mwenendo wa zamani wa kuvuta sigara hadharani au maeneo ya umma, hali hii inayohatarisha maisha ya wananchi. Tunawakumbusha tu mawaziri hawa wawili wa wizara zao kwamba wizara zao zina wajibu wa kufanikisha na kuendeleza utekelezaji wa sheria hii ya udhibiti wa matumizi ya bidhaa za tumbaku. Mawaziri tunaowazungumzia na kuwakumbusha siku hii ya leo ni Waziri wa Afya Bi Susan Nakhumicha na Waziri wa Usalama wa Ndani Bwana Kindiki, ambao wizara zao zina jukumu la kuhakikisha kwamba hali hii ama sheria hii ya mwaka wa 2007 inatekelezwa, inafuatwa na inafuatwa kama ilivyoko katika kipengee hicho cha mwaka wa 2007. Kwa sababu kulingana na takwimu zimeonyesha kwamba 70% ya wanaougua saratani ya mapafu wanatokana na uvutaji wa sigara, na tunafahamu ya kwamba uvutaji wa sigara unasababisha maradhi mengi ikiwepo saratani ama kansa ya mapafu. Na katika taifa la Kenya tangu kuwekwa kwa sheria hii ya mwaka wa 2007 hadi sasa tuko mwaka wa 2023, bado hakujafanya mabadiliko yote, hakujaonekana mabadiliko yote wa udhibiti wa uvutaji wa tumbaku hadharani. Tunajua mimi na wewe mtazamaji wangu mpendwa ya kwamba yule anayevuta sigara na yule aliye karibu naye wote ni waathiriwa wa ule moshi wa tumbaku. Kwa hivyo hali hii ambayo Wakenya wamerudia katika msimu wa zamani wa kuvuta sigara kwenye umma, kuvuta sigara kwenye umati, kuvuta sigara hadharani inazidisha ongezeko la saratani ama kansa ya mapafu katika taifa hili la Kenya. Huku wizara hizi mbili zikiongozwa na mawaziri hawa wawili Bi Susan Nakhumicha na Kindiki Kithure zikiwa ziko lakini zinaonekana kuzembea kuhusiana na swala hilo. Kwa hivyo tunawakumbusha mawaziri hawa wawili Susan Nakhumicha na Kithure Kindiki ya kwamba wanalo jukumu, kwa sababu wizara zao ndizo zinafaa kuhakikisha kwamba hali hii ama sheria hii inatekelezwa katika taifa la Kenya na Wakenya wanaacha kuvuta tumbaku ovyo ovyo hadharani kwenye umma na maswala ambapo haitaathiri wengine. Na hiyo ndiyo tusije tukasahau siku hii ya leo.